Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu, kama ilivyo ada yetu na kama ilivyo kawaida, leo kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu kipya, kipindi cha Wajue Wasomi wa Kiislamu ndani ya mkoa wetu wa Kigoma. Na leo tupo na miongoni mwa mashehe zetu wasomi wetu ambao kwa rehema za Mwenyezi Mungu na kwa neema za Mwenyezi Mungu wameweza kuwa ni miongoni mwa wale ambao waliopata masomo yao nje. Kabla ya kumtambulisha, kwanza kabisa ni kuombe ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu hivi, ni kuombe sapoti yako, ni kuombe alama ya subscribe, lakini pia alama ya kengele. Hii itakufanya kuwa wa kwanza kuendelea kupata makala zetu, maudhui zetu pamoja na mada zetu mbalimbali ambazo tumejikita nazo, ili mara tu tunapoziweka unakuwa wa kwanza kufikiwa na habari hizo. Aliyoko mitamboni leo hii ni Dr. Harun Shaarawy Al-Azhari ambaye ndiyo CEO mkuu wa chaneli yetu hii mpya, chaneli ya The Islamic Social TV. Sasa kabla kabisa sijaendelea na kipindi chetu, nipende kumpa nafasi ndugu yetu, kijana wetu, ustadhi, lakini pia ni shekhe. Kwanza kabisa ajitambulishe. Karibu.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ba'd. Kwanza nishukuru bana Dr. Harun Shaarawy Al-Azhari, moja wa walimu wetu ambao pia mna mchango mkubwa sana mpaka sisi kufika hapa. Mimi majina yangu naitwa Sheikh Hassan Ibn Maduwa Ramadhani. Nimetasharraf sana kufika katika chaneli yako hii inshallah. Asante.
Na mimi niseme kwamba Sheikh Hassan Ibn Maduwa, faltafadhal mashkuran, natasharafu bik.
Ahsantum sheikhna, ahsantum. Wa nahnu aidha sheikhna.
Naam.
Naam.
Ndugu zangu, kama mlivyosikia katika utambulisho wake anaitwa Sheikh Hassan bin Maduwa. Ni wewe ni mmoja kati ya watu au kati ya wasomi ambao waliopata fursa ya kwenda kusoma nje ya nchi.
Naam.
Bil ikhtisari shadidi, wapenzi watazamaji wana Kigoma, lakini pia wale ambao wako nje ya Kigoma wanapenda kufahamu walau kwa ufupi historia yako mpaka kuja kujiunga na masomo ya dini.
Naam.
Ulianzaje anzaje na ulipita wapi kabla ya kwenda huko nje? Naam, tafadhali.
Kwanza sehemu kubwa ya kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu naamini mambo yote ambayo anayafanya mja wa Kiislamu kwenye haya maisha, kwenye mafanikio yanahitajia taufiki ya Mungu.
Niangalie kule.
Kiukweli kama ulivyosema bil ikhtisari shadidi kwamba
Tazame kule.
historia ya mafanikio yote huwa ni jambo ambalo linahitajia maandalizi. Lakini sehemu yangu kubwa ya kwanza Sheikh, namshukuru mama yangu mzazi, mama yangu ambaye nikifika kwenye hiki kituo cha Muumini naona kama vile nipo hapa, yaani niko nyumbani, kwa sababu ni mmoja wa watu ambao walinipambania sana Sheikh, na kwa namna yoyote mpaka kuhakikisha mimi nafika katika maeneo kama hayo. Moja, nakumbuka nimeanza kwanza kusoma muda mrefu sana. Nakumbuka takriban ilikuwa mwaka 2005 nikaanza kusoma dini. Nimesoma dini nikapambana, kama unavyojua changamoto ni nyingi. 2011, 2012 mpaka kuja 2014 nilimaliza mutawasit pale kwa Sheikh Maulid Kipemba.
Maulid Kipemba, naam.
Kipemba Madrasatul Jihad.
Madrasatul Jihad. Sahihi.
Baada ya kuchukua shahada yangu ya thanawi, bi mkubwa alipambana sana, akasema hapana, lazima mwende kwenye kitovu changu ambacho mimi nimesoma. Na kwa kweli wewe ni mmoja ya walimu zangu ambao umenisomesha hapa Mu'min. Naweza nikasema kituo cha Mu'min kimenipa mwangaza mkubwa sana, kunitia hamu ile jitihada ya bi mkubwa, lazima nisome hapa. Kwa hiyo 2016 nikajiunga Muumini kwa ajili ya masomo yangu ya thanawi mpaka 2019 nikawa nimeweza kutakharaji. Lakini nakushukuru wewe pamoja na mlezi wetu marehemu Sheikh Talha na Sheikh Hassan rahimahumullah, moja ya watu ambao walipambana kutupa mitazamo.
Rahimahullah.
Basi baada ya hapo inshallah tukajaliwa kwenda kufanya mitihani na kufaulu kwa dua zenu na baraka za wazee wetu, tukawasili katika nchi ya Iraki.
Naam, na kama ambavyo mmesikia wapenzi watazamaji, hii ni historia yake kwa ufupi, wapi alipoanzia mpaka kuja katika kituo cha Mu'min Islamic Center ambacho kiko chini ya shekhe wetu wa mkoa wa Kigoma, Shekhe Al-Habib Shekhe Hassan Idi Hassan Kuburwa. Na baada ya kutoka hapa, maana yake baada ya kupata shahada tuthanawia, ikabidi aondoke kutoka hapa kwenda nchini Iraki. Katika nchi ya Iraki ni chuo gani ambacho ulichoenda kusoma na ni masomo gani ambayo ulioenda kuchukua? Kwa sababu tunajua kwamba kule kuna tahasusi. Ni kitivo gani ambacho wewe uliingia na sababu zilizokupelekea kuingia katika kitivo hicho ilikuwa ni nini? Naam.
Kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Dr. Harun Ash-Sha'rawi Al-Azhari. Nafikiri na watazamaji wanaelewa kwamba kwanza unapotaja mapinduzi ya elimu katika dunia kwa sasa au zamani, huwezi ukaiacha nchi ya Iraq. Ni moja ya nchi ambayo wamezaliwa wanazuoni wengi, ni ardhi ya manabii, ardhi ya masahaba, ardhi ya watu wema waliotangulia. Lakini kwa taufiki ya Mungu, shekhe na watazamaji, mimi baada ya kufika Iraki nilifika kituo kinaitwa Mahad Warithil Anbiya.
Mahadu Alwarisu al-Anbiya
Warithil Anbiya, Mahad Warithil Anbiya, mudiri wake ni Sheikh Ahmad Al-Amil, Allah muhifadhi Ahmad Al-Amil.
al-Amil. Na hiki kiko pale pale Baghdad au kiko Basra?
Naam, Iraq ya pale pale, alhamdulillah. Allah pale pale Iraq Baghdad.
Naam. Naam.
Lakini tunachanganya changanya kutokana na kitivo tunazochukua, kama ulivyosema kwamba moja ya vitu vilivyonipelekea mimi kwenda kutakhasus kwenye mambo ya dafu ya shubuhat ni baada ya kuitazama nchi yetu, ashubuhat au adabu albahth walmunadhara.
Dafu ash-shubuhat, yani adabu al-bahsi walmunasara.
Naam, walmunadhara.
Naam.
Kwa tulikuwa tunaenda Basra, tunaenda Karbun ya Bala, Karbala, tunafika An-Najaf al-Ashraf.
Watu watataka wajue kwa Kiswahili.
Naam. Tunaposema adabu albahth walmunadhara ni yale masomo ambayo yanayohusika na research za kuondoa mambo yanayowatatiza watu katika hukumu ndani ya Uislamu.
Naam. Tayib, tayib.
Ambayo hayo masomo yanahitajia kwanza ujue tarehe, fiqhul muqarana, aqida, usome falsafa, usome mantiki.
Fiqh al-muqarana.
Basi na jamii yetu ya Kiislamu unaona Tanzania namna ilivyo inahitajia sana hayo mambo, kwa sababu leo zimekuwa tofauti katika jamii, ni sehemu za kutugawa badala ya kututengeneza.
Ndio. Badala ya kututengeneza. Yaani watu wanatumia mifumo au madhehebu za kidini au mitazamo ya wanazuoni kugawanya watu badala ya kuwajenga watu.
Kwa tuna ndio kugawanya watu, ya kuwakusanya watu.
Naam.
Naam, ndio
Kama ambavyo mlivyosikia kwamba miongoni mwa mambo yaliyomsukuma kuingia katika kitivo hichi cha al-adabu al-bahthu wal munasara, yani adabu na utaratibu wa namna ya kufanya tafiti, lakini pia kuondoa zile shubuhati ambazo zinazotengenezwa.
albahth wal munadhara au dafu shubuhat. Naam, ndio.
Hii maana yake kwa falsafa nyingine ni kwamba Uislamu umekuwa, Waislamu wengi wamekuwa hawaifahamu dini, na kama hawaifahamu dini maadui wa Uislamu wamekuwa wakiingiza shubuha nyingi katika Uislamu ili kuwavuruga Waislamu wasiendelee kushikamana, wasiendelee kupendana, wawe ni maadui wao kwa wao, ili wao waweze kututawala zaidi.
Naam, naam,
Sasa kwa kupitia nadharia hiyo, maana yake mambo yaliyomsukuma kuingia katika kitivo hicho, maana yake ni kutaka kurejea na kuwaonyesha watu kwamba wasiwe wanazungumza vitu ambavyo hawana uhakika navyo.
hawana uhakika navyo.
Wanasema katika lugha ya Kiingereza, no research no time to speak, si ndivyo? No research no to speak, yaani kama haujafanya tafiti basi hauna muda wa kuzungumza.
Taban time to speak.
Maana yake nyingine, usizungumze vitu ambavyo haujavifanyia research. Yaani kwamba umesikia tu kitu moja kwa moja ukaja ukazungumza kitu kimeandikwa kwenye kitabu moja kwa moja ukaja ukakichukua na ukaenda kukizungumza. Tayib, Sheikh Hassan bin Maduwa, Unazungumziaje machafuko ambayo yaliyotokea katika nchi ya Iraqi? Yaliweza kukugusa kidogo au yaliweza kukupita pembeni au uliathirika vipi kutokana na wa harakati zako za wakati ukitafuta elimu?
Kwa sasa ukitazama nchi ya Iraq kwa huu muda ambao sisi tumefika, vurugu hakuna.